Karibuni tena, ladies and gentlemen, boys and girls, to the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa, this is the only space that is a safe space for men. I'm still here with Sabrina. Sabrina, I want us to now look at double standards we all ignore. Okay, men want low body count, but celebrate being players. Women want honesty, but punish men for being honest. Are we dating or just negotiating the advantages?
So with the body count, utajua aje? Utapima aje? Let's say nimeamua nikudanganya, nikwambie we ni mtu wa pili ama we ni mtu wa tatu. How will you know?
Ah, naweza kosa kujua.
Sasa kuna vitu zingine hata si za kudiscuss in relationship. Then an issue.
Ah, okay, mnaweza kosa kudiscuss, lakini unasikia huyu mtu alikuwa na mtu fulani, huyu mtu alikuwa na mtu fulani, yeah, alikuwa hey, pia ushaikuwa hapo, hey, pia ulishaikuwa hapo. Ah, ndugu, ushaitembelea huko already, kishafika tatu nne. Of course, with this era that you are living in, I'm sure body count hakuna, ni ngumu sana kupata penye body count iko low sana because we live in a generation that is full of adventure and nini experiments hapa na pale, so it's so hard, but unapata hiyo ni mwanaume huku nje, yeye anataka atandikane huku ajione bingwa, lakini ifika hapa kwa marriage ni anataka kusema ni aje, ai, hapa ni unataka kudate kavajo, unaona ushaharibu huko kwingine, lakini unataka hapa kwako, unadhani utazipata wapi?
True.
So what do you think?
I think men
Are we dating or just negotiating advantages?
ni kama ni kunegotiate yani ama unapata mwanamume anakwambia mi natafuta mtu ambaye ni virgin, ambaye anakaa vizuri, we mwenyewe ukae vizuri, we mwenyewe si virgin, how will I know you're a virgin, you know?
Yeah.
Vitu yani hizo vitu hata hazifai kuwa issue. Mwanzo wanaume sana ndio huwa wanaangalia sijui hiyo body count.
Yeah.
Sasa mi nikiamua kukwambia body count yangu, cause there are women who are players too.
Yeah.
Venye tu wanaume wako na wanawake wenye wako hivi.
Wachezaji wa kulipwa.
Yes, mtu anajua kabisa mi ni player, but akiamua ana stick mahali, ana stick mahali, but she knows she's a player.
Yeah.
So hiyo mambo ya body count ni kama ka standard tu watu wameweka, cause saa hii unajua kitambo kulikuwa na virgins.
Yeah.
Ulikuwa unaenda kuoa mahali msichana ni virgin, wasichana hawatoki nje, hakuna simu, wasichana wako ile wamekwa kwa yes, wako majumbani.
Yeah, ni kweli. Hamna internet.
But sahii hakuna tena, hata the younger girls hakuna, kwa sababu they explore.
Yeah.
People are curious, wanataka kuexplore, wafanye hivi, wafanye hivi. Unapata body count iko na paka same sex.
Ni kweli.
Utafanya nini? Utaoa lini? Si wewe utaoa. Unaambiwa ukichagua sana nasi. We okota, okota ile kitu yako tu uende nayo.
Nakumbuka kuna ndugu yangu fulani, same gender ilimkosea. Same gender ilimkosea. Na hapo ndiyo aliachana nayo. Ilikuwa mbaya. Afadhali ugongewe na mwanaume mwenzako.
People are curious. People are curious. Sasa mpaka unashangaa hii curiosity ni ya nini?
In fact, siku hizi unaambiwa ogopa, ogopa, ogopa same gender. Hata usiogope mwanaume.
Yeah.
Ukiona anacheka cheka tio bestie bestie, ogopa hiyo gender hiyo, usiogope hata mwanaume mwenyewe. And do you think people actually want love or just convenience with benefits?
Benefits tu sahii.
Ah, umesema love.
Hakuna, yani mara moja moja sana ndio utapata watu wanapendana for real, wameishi mpaka you can look up to them, but wengi hakuna love, hakuna love. Utaangalia, nipatie example moja ya love,
Love ipo.
watu ambao wanapendana, unajua wanapendana kabisa, wapi?
Yeah. Sikashangwa na Dorcas. Hao wanapendana hata unaona.
You think?
Yeah.
You think there's nothing transactional? Ah, lazima transactions zikuwe. No.
No.
Ah, yani ukiona watu wawili, money, power, kila kitu wako nayo, there's definitely something the woman is getting from the man, the man is.
Lakini ati hizi love, ati sijui true love, sijui first love, sijui first sight.
Unasema hapa kwa modern dating saizi there is no true love.
Hakuna.
Hapana, ni tusaidiane.
Ni tusaidiane, tuishi, tupendane, yani hakuna love, ni kupendana tu yani. Unajua love na kupendana ni tofauti.
Lakini wewe unaweza saidia mtu mwenye humpendi?
Yani kuna mapenzi, unajua mapenzi mengine, kuna mapenzi mengine ni ya showbiz. Lakini mapenzi, unajua unaweza penda mtu. Hata rafiki yako unaweza mpenda. Ukimwona na shida mnasaidiana.
Yeah.
Sasa marriage inafaa kuwa kama hivi. Kama wewe tuko kwa marriage, huwezi nisaidia nikiwa na issue. Why are we in that marriage? Unapata mtu ako na mzungu. Uko na mzungu, kwenu kuna shida. Kwa nini uko na huyu mzungu?
Kwani hapana, hapo sasa unasukuma.
Si afadhali utafute tu mwenzako.
Kwani mzungu si binadamu?
Unajua watu wako na ile perception, mzungu, ukiwa na mzungu unafaa ukuwe na mzungu, yani mapesa.
Asi mzungu kwa na mzungu maisha inafaa ibadilike pale nyumbani.
Unajua sasa wewe uko na mzungu lakini ati umeshika love. Wakati mzungu yule yule akiwa na mwingine atajenga mpaka kwao. Sasa shida yako wewe ni gani?
Wacha kuongelea dada yetu vibaya hapo the. Muongelee hivyo.
No, ni yani hiyo perception imewekwa kukuwa na mzungu. Ama unapata couple, mtu na mzungu wake wanatembea kwenye vumbi. Kama kule kwetu Coast.
No,
Vumbi, mzungu.
the guy is down to earth. The guy is down to earth. He's simple. The guy is humble. Msichukulie vibaya, si ati anatembea. The guy is just humble.
No, just hiyo love, huyo mzungu anakutumia. Kama wewe umtumii, yeye anakutumia. Yaani hakuna mahali kwenye binadamu wakiwekwa, hata hapa tukiwekwa pamoja hivi, hakuna venye hatutatumiana. You get? Yani kutumiana kivipi?
Fafanua, fafanua.
Wewe uko na kitu fulani. Nipatie basi ama nifanyie kitu fulani. Niweke maji please. Nimekutumia.
Yeah.
Umeona? Sabrina, nipatie ile, nimekutumia. That's how we, yani tunaishi pamoja. Lakini sasa wewe uko na mtu hawezi kukufanyia kitu.
Hakusaidii.
Wewe ndo una give, una give, una give. Si tuliona yule Russian guy. Kwani watu kufata yule jamaa walikuwa wanaona nini?
Ulikuwa umeona visa?
Visa, pesa. Kwa sababu hiyo ndo perception ya kuwa na mzungu.
Yeah.
Mimi ukiwa na mzungu na una pesa, mimi nitakudharau.
Lakini pia wale wazungu wamekuwa wakora siku hizi, washajua, oh, hivi ndio mnafanya hivi.
Kwa sababu mumewachanua. Mzungu umeenda kumwambia tomato yauzwa shilingi 10. Mzungu hafai kuambiwa tomato yauzwa shilingi 10 hapa. Mzungu hafai umwambie kipesa ya kwao. Yaani usimchanue akili.
Yeah.
But sasa mmoja alichanuliwa, wengine wote wakachanuka.
Wakachanuka.
Wachanuana sasa wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe wanakwambia ukienda kule.
Hivi hivi ndio tunaenda sasa. Umeona? Sasa same yule mwanamume mzungu na huyu mwanamume wa kwetu wana tofauti gani? Kama unaweza tembea na mguu na mzungu, kwa nini usitafute kiboi chako mwanze maisha mtembee na mguu?
Kirangi dada ameangalia mbele, sio pesa tu pekee yake, ameangalia mbele, ameangalia pia generation yao. Unaona? Generation. Wacha ni watoto wa supu supu angalau huku mbele waweza leta.
Azae watoto wa supu.
Waweza angukia ule mwenye pesa walete kitu.
But unaweza za mtoto msupu, but
Akili kidogo tricks.
unaweza zaa mtoto tu kawaida but akawa very smart.
Lakini siku hizi nyinyi hamfuati akili, si bora nice looking, bora jua kuvaa. Bora jua kuvaa. Akija pale hata akiongea vitu zake so.
Sasa mtu akivaa, unajua yani siku hizi kila kitu imekuwa influenced na very shallow people. These influencers are doing a very good job because they are very shallow and they are the people that these girls and boys look up to.
Wow, that's a very heavy statement.
Yes, me I can say they are shallow kwa sababu unapata mtu alipata tu smartphone akapata hiyo fame, akafanya kitu ya kijinga tu akapata hiyo fame, akajua kudance pengine, ama wakati wa corona si tuliona wengi.
Why do you say so? Na akajua kudance. Hey, wana unite Kenyans.
They were there, but where are they now?
Nowhere.
Nowhere. It is what do you have in you?
Yeah.
Alafu unapata sasa watu kama hawa ndo wamekaa chini wanakwambia, sasa wewe ukitaka mwanamume fanya hivi na hivi na hivi, wakati huu mtu mwenyewe mwenye kukwambia hivyo hana huyo mwanamume, ako single. Sasa unajiuliza,
Advice gani yeye ujipatie yenye unataka kupatia wengine hiyo?
mbona hujajiita wewe mwanzo hiyo mkutano wako ujiambie how to get this person, how to do this thing?
Wewe mwenyewe.
Hujajiambia, but unaambia 200 people wanakuwatch. You're telling them.
Tena unawagombeza haupati tu advice, unawagombeza.
Si ndio hapo? Yani vitu zimekuwa hazina thamani. There is no value in anything. Hata when you see a real thing sahi, you have to question it, kwa sababu we are so used to everything being fake.
Oh, true. Yeah.
Yeah.
True. And do you think social media has ruined dating expectations?
Yeah.
How?
How? We, kuna watu wengine hawakai venye wanakaa.
Ah.
Sijui kama nimejieleza vizuri.
Alulu filter. Alulu filter. Unafona alulu wewe. Alulu. Hey, hey.
Kuna watu wengine wanakaa vizuri, but ukimuona sasa, hey, mpaka unasema huu kweli ni role model wangu mwenye namuona. Yani social media imeharibu vitu vingi.
Mwingine ameset expectations huko juu, kutana naye kumbe
Ndio hapo hapo, yani ndio kama sisi tu.
you are.
Ndio mi wanaambia watu hao mnawaona hapa nje wasiwakoroge akili. Hawa ni basic people ambao wanaishi humu humu tu. Yani ukijua the right places unawapata wote hapo.
Yeah, unawapata wote hapo eh.
Yani wasiwa hizi standards sijui nini nini. You know there was a time when I started Nairobi Diaries, I had friends with these things, sijui cars, sijui nini. Sabrina, take pull up. Sijui. What? Why should I pull up with this car today? Kesho sionekani na kesho nimepatikana nimepanda matatu. Why? Yani kuna vitu vingine havi make sense to me. If it's not mine, it's not mine. Siwezi kuja kuwadanganya. Siwezi uza hiyo uongo, you know? Siwezi ujiweka mahali siko.
Hata wenyewe wameshagundua wengi wale wenye wako kwa limelight wengi wanapenda kuishi maisha fake. So pia wanawachezea, wanawaambia ni aje njoo, wanakudanganya njoo kuja tuinfluencie.
It's fake. It's fake.
Kuinfluence wanakuambia chukua hii gari, sema ni yako, bla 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 bla. After one month
Gari ngapi zinanunuliwa hazitoki showroom?
ndo hizo.
Wamwona mtu ati amenunua gari mpaka kwenye gate, kisha video cut. Umenunua gari vipi? Mbona haijatoka barabarani gari? Alafu sijui ribbon, sijui bow tie. Watu wananunua magari hapa nje na huwasikii, hawasemi.
Na wapigi kelele. Wasikii. True.
Kuna mtu hajawahi hata kuona logbook ya gari ambaye ni influencer wa mtu, alafu unapata mtu anaita mtu. Unajua kila mtu ako na audience wake, kila mtu ako na audience wake. Unapata mtu audience wao wako na views, but sasa ni wale umemwacha mtu home na watoto wanawasha kasi, yani viewers wao ni wale unampatia kumarketie gari, luxurious cars, atamuzia nani? Kwenye 4 million people hakuna hata mtu mmoja ambaye pengine ana own kampuni, pengine ako na finances za kubuy hiyo gari. Watu wanaangalia hiyo perception ya numbers.
Yeah, numbers, yeah.
Huyu ako na numbers, she'll get the job done.
Yeah.
Unapata umemlipa mtu pesa ya kukumarketia, hakuna kitu umeuza, hakuna sales.
Hakuna sales. Si nimekwambia siku hizi wanafanya biashara washajua tu vizuri hizi following za huyu jamaa they cannot be converted to sales.
Sales.
So wanamtumia tu, akishapiga ile nini after one month wanamwambia ni aje, hata wewe mwenyewe umeona huu mwezi hatujauza, hakuna biashara yenye umeleta.
Yeah.
Unaona? So ulishadanganya Wakenya, wewe uko na Mercedes Benz pale, uko na Range Rover yako nini baridi.
Na tunakuona una Uber.
Na tunakuona, hey.
So vitu kama hizo hazi make sense. Just kuwa mreal. Whatever you have, that's yours. Na hiyo ndo kitu the young people need to understand. The fact that uko na 200 bob yako ya kupanda matatu, it means a lot. Not to anybody. Hakuna mtu anafaa hata akuklapie. Clap for yourself. 'Cause kuna mwingine hana hata hiyo 200 bob.
Ni kweli.
But sasa unapigwa pressure. Oh, madem, nitakuwa lini na dem kama huyu? Huyu dem kama huyu umemwona pale ni filter.
Kuanzia kichwa mpaka miguu. Ukimwona hivi live, she's not that smooth. She's not, hakuna mtu yuko that perfect.
True, true, true. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Nani ako that perfect?
Hamna, hamna, hamna.
Hata tukiambiwa sahii tuletewe hao watu wote, ma influencers wote, waambiwe haya, no makeup, no hair, no nails.
Vile wangu naamka.
Wengine hata huwa wanaamka nazo kwa sababu you've lived a life for so long, you are believing it.
You're believing it. Yeah.
Umeanza we mwenyewe mpaka una believe that lie 'cause umeishi hapo ndani muda mrefu sana. It needs to stop. Social media inadanganya watu sana. Unapata mtu anasetia jamaa standards kwa social media, akwambia mimi ukitaka kunioa 5 million. Ukimwangalia wewe mwenye kusema hiyo 5 million, madam, do you know inatoshanaje? Kilo zake ni ngapi? Why are you talking about things you don't know about? So sometimes you're not naive. Just kuwa the mjinga. Si lazima unajua sasa tuseme mimi hata kuna two shows unapatikana unaulizwa, kama ni kulipiwa mahari utalipiwa ngapi? Sasa mimi hapo nianze kujiexplain, mi nataka sijui 5 million, sijui nataka. First of all, kwa nini unitarget mimi? 'Cause unataka kunifanya kichekesho.
Yeah, ni kweli.
Some people just target people to get something out of it. Social media inadanganya watu sana sana sana. Unapata mtu anakuja kukwambia, "Oh, nimevaa sijui nguo ya sijui 200K." Like, really? With this economy, do we even want to feed our brains something like that? Hatufai hata kuangalia. Mimi kuna vitu zingine mi siangalii 'cause I'm trying to diet my brain. 'Cause ukifeed kichwa chako ujinga mwingi pia. Sijui, 'cause leo nitaangalia social media nitaona dem anakaa vizuri.
Ni kweli.
Mbona mi sikai hivyo? Unasimama kwenye kioo unajiangalia, ah, this is not me. I need to be like her. Kesho umeona mwingine, standards ni zingine. You need to adjust every day. So unafaa tu ujibalance, diet your brain, whatever you consume, 'cause it's crap.
So in modern dating, are we right to say that as in people are not dating real humans but Instagram versions?
Yeah.
Because unapata most of the time we tend to fall for what we are being shown, not what we have or who we are.
Yes.
Unapata mtu anaku, for example, mi nataka Sabrina because I've seen Sabrina is living a flashy life, she has money. So na invest naye najaribu kukimbilia because of what she has. So you're not going for Sabrina for who Sabrina is, but what she has. Do you think it's true to say so?
Yeah, it's very true. People want what they see. Watu chenye wanaona ndio wanataka. Hakuna mtu anataka the reality.
The reality.
Yeah. Na hiyo imechangiwa na social media.
Alafu kuna marriages siku hizi tena unakuja unapata, are we really keen on relationships ama tumekuwa content creators sisi wote?
As in,
As in unapata mimi hata na get into a relationship with you so that we can start doing content with you. Ndio tukitoka huku nje kwa mtandao mtu anaona, "Oh, you have a cute guy, oh, couple goals, na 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 na."
Couple goals.
Do you think hiyo kitu imeharibu society?
Imeharibu 'cause unapata mtu ana get into a relationship with somebody because ako na jina, ako na limelight, ako na hiyo kafame. So ndio pale unaona relationship nyingi watu wako just because. Unaona, unajua kuna marriage zingine it doesn't have to be lovey-dovey, but unaona there's something.
There's something, yeah.
If you can read people, unajua hapa there is something. Alafu kuna marriage zingine hata watu wakikaa wakiongea unasema, hii ni content.
Unaona hawa
Hii nyumba, hizi kamera zikizimwa, something is not right.
Yeah, because it can never be just perfect 24/7.
Yeah, something is just not right.
Haiwezi kuwa tu perfect 24/7.
Na hizo vitu tunaonyeshwa, hizo couple goals, hapana.
Hizo ndo zimejaa na hizo ndo zinatupoteza.
Hizo ndo ziko nyingi. Yeah.
Okay, do you think is soft life just code for "I don't want to struggle with you"?
No, soft life is called
Juu many, many a times umepata mtu anasema, "Ai, mimi I'm easy. Mi nataka soft life. Sitaki kustruggle."
Okay, unataka soft life.
So ni anakukataa because nimekuja kurealize that's the new way of saying no to somebody.
No.
Umeona huyu hawezi nipatia soft life. So naambia mimi I need a soft life.
So mimi ningekuwa mwanamume ningekuuliza, do you have that soft life?
Hapo ndio shida iko.
Wajua wanawake yani women want everything but they don't want everything. You want a soft life, wewe unaweza jipatia hiyo soft life. Ukikuwa peke yako sahi, can you manage what you want?
Nope.
Do you take yourself ama unampatia mtu standard, unamwambia, "If you want to go out on a date with me, you have to take me this place"? Umemwekea mtu sijui five-star restaurant, we mwenyewe hatukuoni ukijipeleka. At least ukuwe ni mtu ambaye unaweza walk in we mwenyewe kwa ile restaurant ukajilipia. So nikikwambia twende, hata ukiamua kuniacha pale, najua vile najitoa.
Unajua venye utalipa hapo.
Yes. Like last Valentine, this Valentine, yani hiyo kitu ilini hurt because there was a boy that walked in with this girl in a restaurant, wakaletewa menu. So they were like just beside us. Kuletewa ile menu, you can see that boy was not in the position. So dem ameshaangalia menu, ameshazungumza na waitress. The boy was like, yani amejikuta mahali siko, ni kama aliambiwa twende mahali fulani, kutaka kuimpress, akasema, "Let's go."
Si mtu Google menu.
Google menu.
Mtu Google menu.
Google mahali unaenda, mfuko yako inakubali. Imagine we were there, they ended up just drinking tea. So you can, kama ungekuwa ni yule dem, ukitoka hapo you're not calling that guy again.
True.
But makosa ni yako still. Ungemwacha the guy adecide where to take you.
Adecide pa kupeleka, ndio.
But sasa hizo ndo hizo standards. Sasa wewe umeenda mahali na mtu ambaye wewe umempenda, ye hawezi kuafford ile menu. Wewe si ndo umechagua pale mahali?
But don't you think hizi ni pressure, hizi ni pressure za mtandao?
Pay for it as a woman.
Sababu Sabrina, hata wewe pia utafeel hiyo pressure. Hebu imagine your friends kila jioni wanakupigia picha, my view, eh? Siku hizi masimu mlitoa kila mahali, my view, my view. Wewe view yako huwezi piga picha. Si pia siku moja utataka, okay, like for me to fit in this clique of mine, pia mi lazima nipelekwe mahali kama pale, pia mimi siku moja nipige picha.
Sasa hizo ndo unnecessary pressure, kwa sababu you don't need that. If unajua uko na mabeste ambao wako up there, they don't even have to be your friends. Mimi kama mwanamke, nikiona niko na rafiki ambaye siwezi kukeep up, urafiki yetu tutaiweka at that stage. Hatutafika hati mahali sasa tuna discuss sijui kwenda wapi, kwenda wapi, kwa sababu siwezi. And I will tell you that.
Because There's a friend of mine mwenye aliniambia ako kwa like the nini, ile WhatsApp group ya wale classmates wake pale high school. Anasemanga anakuanga hapo lakini aongeangi, sababu akiona zile maroad trip zenye hao watu wanaenda, zile pesa zenye wanachanga, unasikia mtu ati, "Oh, let us go somewhere," kila mtu atoe 50 50K na haina timeline.
50K.
Unasikia, "We are going next week, toa 50K leo." So yeye anashindwa, okay, as much as I really want to go with these people, but I don't feel niko kwa hiyo class, because what does that tell you? For me to get that 50K, I need to work extra hard, because hii kazi yangu haiwezi nipatie hiyo 50K in 2 weeks. So inamaanisha I need to go and do other things, unaona, which are against my belief as a human being, unapata?
Other things.
So hiyo pressure pia at times inaweza kusukuma.
Lakini kwa nini ukuwe kwa group kama hiyo?
Colleagues, classmates, tulisoma pamoja.
Me, I have classmates that do reunions. I've never been. 'Cause classmates ambao wanafanya reunion ni watu wenye tulisoma nao primary. Sahii tunaenda kudiscuss. My life is so different. Like my marriage is so different. You cannot relate. Tunaongea nini? Some people, it's good to keep them close, but not that close. You don't need them. Kwa sababu you need to grow with your own pace. Uende tu steps zako. But ukisema just because we went to school together, it doesn't even make sense. Wacha hata primary, hata campus. I make sense. Because there are things they are doing and you're doing ambazo hata mnaweza kaa hivi mkwe too awkward.
It can be very awkward because what are we talking about?
Alafu tume outgrow vitu zingine.
Yes.
So saizi kila mtu akona challenges zake kitofauti.
Yes.
Unaona, so we have hata kama kuna kitu ilikuwa inatushikanisha tukiwa primary, sidhani saizi it can bring us together.
It cannot, because pengine ilikuwa ni netball. Haya. Sahi we don't do netball. We are parents. Venye mi nalea watoto wangu, venye wao wanalea watoto wao, we can't. We can't. I need the people ambao tunakutana sahi. Hata kama tumekutana one month ago, but as long as you can accommodate us, we can accommodate you as a couple, then we can bond. We can talk about stuff, we can talk about shida za maisha. But sasa unapata mtu ametoka majuu, anakwambia let's meet. Let's meet all of us, all of us. Okay, wakati wewe unatoka majuu, sisi watoto wetu hapa wako CBC, wako skuli. I can't leave my kids and come and meet with old friends.
Yes, true.
I can't leave my house. I can't leave my family. Niko na commitments zingine yani sahi. Sahi kitu tunaweza fanya maybe tuna meet mahali, hello hello, we drink coffee, kila mtu anaenda.
Kila mtu aende zake.
But hii story ya alafu mnapeana pressure, sijui mara kuna baby shower, mara sijui kuna harusi, kuna nini.
Hata amko accommodate sababu unajua hizi kuna hizi vidole huwa havitoshani jamani.
Me, I will just wish you well. Yes.
Na ziko pamoja lakini hazitoshani, si ndio?
Yeah.
So unakuja unapata kwa hiyo squad yenye imekutana tu kuna wale watu ambao hata ukiangalia tu hawako level yenye wengine wako, but you want to set for them standards that are very high.
Standards.
Unaona that, in fact hiyo inakuanga mwanzo ya such you need to break up.
Yeah. Sasa unaona, ukishaona mtu, huyu mtu ananiona kabisa mimi sina kitu, ni rafiki yangu, kwa nini anipatie hizi pressure?
Ndio hiyo.
Wakati rafiki yangu anafaa kuniambia we are going somewhere, I got you. Sawa?
True.
I know you're going through something. I have you. Let's go. I'll pay. Umeelewa? But sasa rafiki anakwambia wewe, let's do this. Sina. I'll not break my piggy bank huko nimechanga changa 200 200 vangu just to be with you. Sasa hizo hata vitu kama hizo ndo sahii pia naona with the young people. Like juzi juzi we went out to a club. Young people, like I think from university, so many of them. So kuna wale walikuwa na bottle, but kukuja pale kukunywa ile bottle yao, they have to chug it on you.
Wow.
So some girls ended up blacking out. Like, why do you even have to talk to them? Wewe unaweza jibuyia ka drink chako kimoja, kana hiyo drink yako.
Polite.
Yani alafu ni kitu inaitwa kukinai kwa roho. Yani ukuwe satisfied we mwenyewe. Binadamu yoyote anafaa kujifundisha hiyo kitu. Unakuwa tu satisfied. Hata ukimwona mwenzako na nini, love good things. Celebrate good things. But don't want what somebody else has.
True.
Yani ukuwe tu umeshiba we mwenyewe ndani yako. Ukishiba hizo pressure zitakushika. But ukijijua bado hujafika to that point ya kushiba. There was a time we were dead broke. Like broke broke, mboga ni kukopesha nini dukani. It got to a time unaingia hivi Instagram unaona watu sijui wameenda wapi. You just delete the app. You delete the app. You get peace. Yani unaishi tu freestyle.
Freestyle, freestyle.
Mtu kama humuoni hawezi kukubabaisha. Ni wewe mwenyewe ndo unajibabaisha 'cause unaenda kutafuta that.
Yani kweli.
But ukijiwekea boundaries zako you're good. Pressure iwezi.
Wisdom detected over there. So do you think watu wanga wanaleta kwa relationship what they demand?
No. Watu wengi wenye kudemand vitu, they don't have nothing to offer. Mtu anakwambia me I bring my beauty to the table.
Sasa beauty.
Tutakula beauty.
Takula beauty. Takula makeup.
Watoto watakula nini? Haya, you're beautiful. You're beautiful. You're not educated. Hata kama you're educated, you're still danda. You can't hold a conversation. Yani there's nothing sasa wewe utakuwa ni inaitwa ni I'm candy. Candy, I'm sijui I'm candy. Utakuwa uko tu hapo feeling beauty. It makes sense.
Eh?
Chenye una demand from somebody, make sure you can do that thing.
You can do it, eh?
Weka standards ambazo we mwenyewe uko hapo kwa hizo standards.
Okay, if everyone, now that you're talking about standards, if everyone raised their standards, would most people end up single?
Yeah.
Kila mtu tu sasa amue, si wewe uko na standards zako? Sasa pia mimi niko na zangu. Mimi nataka hivi, mimi nataka hivi. Inamaanisha basi hatungekuwa tuna date sasa hivi.
First of all, wanaume wanafaa kuwa na hizo standards.
Ah.
Wanaume hawana standards kabisa.
Ala. Why are you saying that?
Wanaume hawana standards. And you need those standards to get the right person.
Kivipi? Kivipi? Educate us, educate us. Educate us ndio tujue.
Kwa sababu usipokuwa na standards, utasettle for anything. Utasettle for beauty, utasettle for body. Haya, that beauty, umesha settle. Watoto wanafaa kufanya homework.
Unaandika maid mwenye alisoma.
Sasa hao maid wenye wamesoma pia ni pesa ingine. Wakati you can get this whole package ukikuwa tu na standard. Mwanamke awe beautiful, ajue kufua nguo, ajue kuosha vyombo, akuwe na kitu anajua akiulizwa timetables anaweza, Hiyo ndo kitu yani a woman has to bring to the table.
Anaweza saidia watoto. Saidia watoto homework. Yeah.
It's not even about money, because hii story ya sijui I bring to the table because I'm working, I'll bring 50 and you bring 50. For me that doesn't work. For me, you're the provider.
Yeah.
Umekwama mahali, I'm there. But si ati sasa wewe unaleta, mi naleta kama squirrels.
Yeah.
Ah, ah. A man should provide. Ukinitoa penye ulinitoa, I used to provide for myself.
Yes.
But sahi since tuko hapa na wewe, provide. Ukikwama, I have it, I will provide.
Yes. Wow.
But si hii story ya
But do you know men fall for the physical aspect of women most of the time. Unaona? Huyu nimempenda, kuna mwili tamu, huyu ni mrembo, huyu ako hivi. Nini mara mingi sana ni utapata mwanaume amefallia msichana sababu ako na roho nzuri. But hata kama ndio hiyo roho nzuri ije, kuna kitu physical yenye ilifanya nini? Ilimuattract.
Attract.
Unaona? So tutajuaje huyu hapa ni danda, huyu ako hivi? Yet sisi tunafallia the physical aspect of a lady.
Kuna vitu mingi unaweza fanya ujue kama mtu ni danda.
Itabidi tuanze kuset mitihani.
No.
NEC itusaidie.
Mumeenda mahali, bili imekuja, agizia vitu moja moja. Usiagizie kila kitu inapigwa total. Agizia kitu moja moja. See what she'll do with that paper. That simple calculation. Kuna mtu mpaka atavuta calculator. Kuna mwingine atakwambia, ah, hii 180 na hii na hii na hii ni hii. Alafu si lazima mtu akuwe amesoma. 'Cause watu wengi wanaendea hawa wanawake wenye wamesoma. Wanaona that is the way to go.
Yeah.
No. Angalia mwanamke amegrow vipi. Maadili yake ni gani? Kuna wasichana wengi wamelelewa vizuri, lakini huku nje marafiki, social media zimewaharibu. But you can still bring that back. We can always bring that back.
Okay.
That's not so traditional. Unaweza bado ufanye kazi, but pia ubring something to the household.
Yeah.
Nguvu zako tu kwa household kabla kuprovide mwanamke.
Yeah. So tukimalizia na kuanga na quick fire. Inaitwa fun rapid fire. Sawa? This or that, no explanation.
Okay.
Sawa? Ya kwanza, rich but toxic or broke but loyal.
Rich and toxic.
Rich but toxic or broke but hey, fine but boring or average but funny.
My answer is rich and toxic. Average funny.
Honest but harsh or sweet but fake.
Honest.
Marriage or soft life situationship.
Marriage.
So Wababa, so maybe the problem isn't men or women. Maybe it's the fact that everyone wants more, but nobody wants to be more. Final question. Are people ready for real love or just ready for to complain?
Real love or to complain?
Yeah.
People want real love, but they have to complain kwa hiyo process ya real love.
However, that has been what we have prepared for today. This has been the Wababaz Show, the only show that is a safe space for men. If this episode offended you, good. That means you were listening. Until next time, I've been your host, BenTeke. See you Next time, same time, same place. Keep it Wababa and Netwalking TV. Tuonane next episode kama kawa kama dawa. Kwaherini.